Mishonari Ruth Kuya azidi kuwakashifu sana watapeli wa mashamba kaunti ya Turkana, hususan haswa katika municipality. Mishonari Ruth Kuya, MCA Municipality, aidha amewasuta watapeli wanaonyakua shamba la umma kwa manufaa yao wenyewe, akitaja kipande kikubwa kilichokuwa kimenyakuliwa ekari 400.
Tutaripoti hiyo mchanga. Huwezi chukua mchanga eka 400. Mimi nitaongea, ningependa kukaribisha MCAs kama wako mahali hapa. Unajua unaambia Mungu kenye unataka. Matamshi ya mdomo. Bwana asifiwe. Nchi inaenda kwa umoja. Nchi inafaulu kwa kukua pamoja. Utengano haipeleki nchi mbele. Bwana asifiwe. Waliotengana hawaelewani hata kwa safari. Tunapoondoka kama township, mimi napenda tuondoke pamoja. Mimi naye ningependa siku moja niretire kama Akoro kuliko kukufia kwa MCA. Nimalize miaka yangu 10 na niretire katika jina la Yesu. Haya, siasa. Bwana asifiwe. Ngamia nyasi itaisha, mbuzi nyasi itaisha, Biblia haitaisha. Biblia ni mwanzo na mwisho. Bwana asifiwe. Na Biblia ndiyo agano ya Mungu. Mahali tunasema tutaenda kwa Mungu. Mimi ningependa kukuambia kitu ingine. Karibu nyumbani. MCA wako ni mimi. Iwe mama, iwe mdogo, iwe mkubwa, nijue Kiswahili, nisijue Kiswahili, kubali mimi vile watu wa Mungu walinikubali. Bwana asifiwe. Ya tatu, nashukuru kura ama hukunipigia kura, ninasema asanteni. Bwana asifiwe. Abala asante. Ayari ndebe Turkana reni. Ala kimori.
Gavana wa kaunti ya Turkana Jeremiah Lomorukai akiunga kauli ya mama moja kwa moja kuhusu unyakuzi wa ardhi, aidha amesema watapeli hao lazima wawajibishwe kwa mujibu wa sheria.
Siasa. Mheshimiwa Lamar, kwa mambo ya land, mimi pia I'm so particular about this issue of land grabbing. Wakati nilikuwa natafuta kura, mimi nilikuwa nasema nitadeal na land cartels. And we know them. Wako hapa na tafadhali Mheshimiwa Lamar, tusaidiane kudeal na cartels wa land. Some of us have never grabbed an inch of land from anywhere within this county. Kwa hivyo kama ni kazi ya kuchapana na watu wanaita land cartels, watu hawajui 70% of Turkana people are pastoralists. And a lot of space of our land must be given to the pastoral community. Kwa hivyo wewe ambao una grab land, unasumbuliwa na pesa yako kidogo kununua land kubwa ya ekazi 500, eti kwa shilingi 100,000, 200,000, Turkana County is now the most valuable land in Kenya. Si tuko na mafuta? Si tuko na gold? Si tuko na geothermal? Tutasaidiana kudeal na cartels. Tuko hapa na timu yote ya polisi. Sisi tukipata cartels wale wanatumia ujuzi kidogo ya ukarabati kuja kuliwa wazee na kuchukua land mingi kwa pesa kidogo, that will not be accepted. Na pia sisi lazima tujifunze kulease land, tujifunze kupeana land yetu kwa muda. Mtu atumie akulipe polepole, ukule kama ile rent ya ile manyumba umejenga. Lakini mambo unapeana mara moja inaisha. Nasikia mtu ameenda. Hata sisi wanasiasa tukipoteza siasa kidogo namna hii, unaona unaelekea. Kwa hivyo lazima tuungane na tuwe tukisaidiana. Mtu yeyote ambaye atapata nafasi mahali, tafadhali tusaidie watu wetu ambao wanaenda retire, kwa sababu wengi wao wale sisi tumeshuhudia, mimi na Mheshimiwa Geoffrey tumekuwa kwa bunge la county, tulikuwa tunashuhudia wengi hata wakifutwa kazi kidogo, the following day unasikia mtu wa mazishi yake yanafanywa. That kind of life ni vile sisi hatusaidiani kama Professionals na pia kama jamii. Lakini leo hii nilikuwa naambia rafiki yangu, ndugu yangu Namwar hapo, unajua kenye mimi nafurahia kwa kanisa la Katoliki, kwa kutoa, hawa ni number one. Hakuna activity mimi nimeenda kufanya kwa kanisa la Katoliki nikose kufanikiwa ama hiyo sherehe ikose kufanikishwa na ile jambo tunafanya. So leo umepata mbuzi wengi na umepata wakati mvua imenyesha Turkana. Sasa hebu tafuta hii land Mheshimiwa Namwar anasema, hata wewe tafuta yako na uweke wale mbuzi na ngamia na ng'ombe, uweke pale na uwe elder ukisaidia kaunti ya Turkana.
Mbunge wa Turkana ya Kati Joseph Emathe Namwar aidha amesema yuko mbioni kukabiliana na makateli wa mashamba kaunti ya Turkana.
Na gavana, tafadhali fanyeni kazi yenu, msiungane na wakora wenye wananunua mchanga bila idhini. Sisi ambao tunadhani kwamba ati mchanga tu itakuwa, mchanga ikienda imeenda, haitawahi rudi, na ni urithi wa watoto wa watoto wako. Wewe ukiendelea kuzaa, hao watakuja kuishi wapi? Simameni sana na maneno ya mchanga. Na mzee Akoro, kwa sababu leo umeretire, mimi nimeleta sheria ya land legislation.
Upande mwingine aidha, kasisi wa kanisa hilo amemsihi Mama ni Moja Ruth Kuya kuweza kuwasaidia wakazi wa Napetet kama mitaa mingine ile.
Napetet has been sidelined because they did not vote for her. Lakini wanasema wako pia sasa, we can't suffer because of politics. I was to address to her in person. Yes, so the thing is, kuna issue ya hii river yetu. Tumepigana kwa wakati mingi sana. Last time Natembeya alikuja akatusaidia na Nakara. Tukajaribu kidogo, lakini ile floods ya juzi bado imeharibu. We only have 120 meters. Hiyo mto ifike hapa. Ni hapa nyuma. After that, all your village will be finished. We shall not have Napetet anymore. So why? Because ma MCA wenye wako hapa, can you go and do things there? Nimeona governor ameniongeza kwa serikali. Takushia na huko. So let us save our people. Napetet is part of Lodwar Township. Tumeona wanang'arisha na Kwamekwi, wanang'arisha Kawalase. But Napetet bado tumeachwa. Napetet professionals, you are here. Where are you? This is the time for you to open up your eyes, not seeking for 50 shillings, but for development.
Kasisi huyo kwa upande mwingine aidha amesema municipality bado ni kubwa mno, lakini ana imani kuwa Mama ni Moja Ruth Kuya ataleta maendeleo hayo kwenye kijiji hiki cha Napetet kilichoachwa nyuma kimaendeleo. Amesema sasa siasa zilipitwa na wakati na badala yake watu wamefaa kuishi kushikana kama ndugu na dada kwa minajili ya maendeleo ya kaunti ya Turkana. Amesema municipality ni kubwa, lakini wanafanya kila wawezalo kuhakikisha kwamba maendeleo yote yanasalia katika municipality. Silas Rubani, Napetet Kawalase, Turkana ya Kati.